Kama wewe ni mtakatifu, katika kurudi kwa Yesu huko ambako nimekutaja, utatawala pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme nini? Kuna mada inaitwa kifo. Hebu sema kifo. Kifo. Niongelee kidogo sana kuhusiana na kifo. Na kama nilivyoeleza, notes ziko hapo, unaweza ukazipata. Ukanisikiliza then ukapata notes. Bwana asifiwe sana. Kifo ni kitu gani? Kifo tunafahamu wote, inajulikana. Kuna mtu afahamu kifo? Yaani kufa hajui. Kwa kifo maana yake ni kutengwa na. Sasa kutengwa na nini? Roho ya mwanadamu inapotengana na mwili, maana yake tunasema huyo mtu amefanya nini? Amekufa. Na kama tunaeleza kama kuna ufufuo, maana yake hakuna ufufuo kama hamna kifo, si ndio? Maana yake anayefufuliwa ni yule aliyefanya nini? Kifo ni tukio ambalo kila mtu au mwanadamu anakabiliwa nalo, na kilianza pale tu Adamu alipomwasi Mungu katika bustani ya Eden. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 15 na 17 na kitabu cha Waebrania 9:27. Hayo maandiko sitayasoma. Lakini kuna watu watakuwa hai wakati Yesu atakapokuja hewani kwa unyakuo na utawala wake wa miaka 1000 duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nimesema hivi, kifo, kila mwanadamu anakabiliwa na kifo. Lakini wakati Yesu atakapokuja duniani kwa ajili ya unyakuo wa kanisa, kuna wanadamu watakuwa hai. Twende kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 16. Sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai. Si unasikia hiyo sentensi? Inasema kisha sisi tulio nini? Maana huyu mwandishi aliyekuwa anaandika alikuwa anafikiri na yeye Yesu angerudi akiwa bado anaishi. Ndio maana anasema kisha sisi tulio hai, maana anajiwekemo na yeye. Lakini alishakufa. Naongea na watu. Kwa Paulo anasema kisha sisi tulio hai, yani alikuwa anaamini kabisa na mimi nitakuwa nini? Kwa hii sentensi inaonyesha kwamba kuna watu watakuwa hai Yesu atakaporudi. Kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Sasa mara nyingi haya maandiko yanasomwa msibani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nafikiri kuna waimbaji wameimba wimbo fulani, hawajaimba leo, lakini kuna wimbo wao unaimbaga hayo maneno. Mnakumbuka? Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka. Si tuimbe wote. Kutoka mbinguni. Asante kwa kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nitazame nikwambie kitu. Maandiko haya yanaeleza wazi, yanasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka wapi? Sasa kuja nikwambie kitu. Semeni ehe. Yesu Kristo ni bwana harusi. Tunaenda sawa sawa? Kanisa ni bibi harusi. Tuko sawa? Kwa hiyo bwana harusi tayari yuko mbinguni au yupo kwa Baba, kwa maana ya Yesu Kristo. Na ngoja nikupe hii picha ili uweze kuona kitu fulani, na nilikieleza Jumatatu pia. Tukiwa tunafanya harusi hapa kanisani, na leo kuna harusi. Mnanisikiliza? Kati ya bibi harusi au bwana harusi, nani huwa anaanza kuja hapa mbele madhabahuni? Simseme kwa sauti, nani? Bwana harusi ndo anaanza kufanyaje? Kwa Yesu kama bwana harusi tayari alishaenda. Tuko sawa sawa? Sasa kanisa liko hapa chini, I mean duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bibi harusi anabakiki wapi? Si pale nje au mlangoni, si ndio? Bwana harusi anakuja kwanza. Sasa bwana harusi akishafika, mchungaji anachokisema, bibi harusi akifika pale, sijui ni katikati katikati pale mitaa fulani hapo, si mnapakumbuka? Anamwambia bwana harusi, tunaomba fanya nini? Uende umfuate nani? Bibi harusi. Wanakutana pale. Hasa hapo kanisa liko duniani, Yesu yuko wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kinachofanyika ni kitu gani? Kanisa linatoka duniani, Yesu na yeye anatoka mbinguni. Tunakutana wapi? Sema amina kwa Yesu.
Tunakutana hewani kwa ajili ya kufanya ile harusi ya mwanakondoo kwa miaka 3.5. Sema amina. Sasa hapa harusi zinafanyika siku moja tu, unafikirije hiyo harusi ya miaka 3 alafu na nusu? Na mimi ninaamini hakuna harusi kama hakuna chakula. Sasa tutapikiwa magimbi misimu, lakini kutakuwa na hiyo harusi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema sasa kati ya unyakuo na ufufuo kinachoanza ni ufufuo, alafu walio hai wanabadilishwa. Sasa sikia, wale waliokufa katika Bwana, si ndivyo Biblia imesema? Na nilisema hivi, mtu aliyeokoka anapokufa kibiblia hatusemi amekufa, tunasema amefanyaje? Kwa hiyo tuliookoka huwa tunalala katika nini? Katika Bwana. Lakini wapagani wao wanakufa. Kuna mtu amesahau kitu. Unakumbuka Lazaro alipokufa, Yesu aliwaambia nini wanafunzi wake? Lazaro amefanyaje? Lakini hawakuelewa. Baadaye ikabidi awanyoshee moja kwa moja, amededi. Sasa hakusema amededi, nimesema tu mimi kwa sababu ni Kiswahili cha leo. Kwa hiyo wale waliolala katika Bwana, parapanda ikilia, wao wanafufuliwa kwanza. Hatutawatangulia. Sisi tulio hai, nasikiliza nikwambie, kama umezoea kusikiliza mafundisho msibani, hapa sio msibani, lakini ni kanisani, tunajikumbusha maneno ya Mungu. Amina. Na kwa taarifa yako, tukiwa msibani woga hahubiriwi marehemu. Unalijua hilo? Anayehubiriwa msibani ni yule aliye ndio. Hasa kama aliye hai ndiye anayehubiriwa, situhubiriane hata hapa kanisani. Semeni amina kwa Yesu. Kwa hiyo wanafufuliwa, alafu tulio hai tunabadilishwa miili wote hewani, na Yesu anatoka kule, tunakutana pale. Na ngoja nikwambie kitu, hakuna bwana harusi anaendaga peke yake. Halo? Bwana harusi anakuwa na watu, si ndio? Ndio hii aliyoisema Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko, na sauti ya malaika. Manake ndelemo na vifijo. Bibi harusi anakuja kupokelewa. Ushawahi kuona bibi harusi akiwa anapokelewa? Vigeregere vyake. Yaani kuna watu wana vigeregere unakijua kabisa hichi kigeregere hichi ni cha harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutakuwa na ndelemo na vifijo, malaika wanashangilia, bibi harusi anametameta ambao ndio watakatifu. Na wacha nikwambie, ukiona kuna magumu tunayapitia leo, kuna furaha iko mbele. Sema amina nyingine iliyoshiba kwa Yesu Kristo. Sasa muda wangu ni mchache, nisemeje basi? Roho za wafu zinaenda wapi baada ya kufa? Yaani mtu akifa anaenda wapi? Ni maswali waliokuwa nayo watu wa Tesalonike, lakini na leo kuna watu wana hayo maswali. Zimeandikwa hapa kwenye notes, lakini wacha niseme kidogo. Kwenye Agano la Kale, wangapi wananisikiliza? Kwenye kipindi cha Agano la Kale, wafu wote, roho zote za wafu ilikuwa wakifa, awe mtakatifu au muovu, zilikuwa zinaenda mahali panaitwa Sheol Hades. Hayo maneno Sheol Hades, Sheol ni neno la Kiebrania, Hades ni la Kiyunani, ambayo yote maana yake ni moja, kuzimu. Kuna mtu amenisikia? Kwa hiyo roho za wafu wote zilikuwa zinaenda kuzimu. Yesu alipokufa, roho yake na yeye ilishuka. Tunakumbuka baada ya roho ya Yesu kushuka, Yesu akasema sasa hapana, roho za wafu waovu na watakatifu haziwezi kukaa tena sehemu moja. Akatenganisha sasa, likawekwa shimo kubwa upande wa juu, zikawekwa roho za wafu watakatifu, ndio pakaitwa pema au paradiso. Na sehemu ya chini ndio ikabaki kuzimu hivyo hivyo, ambako ndio roho za wafu waovu zinafanya nini? Ambapo ukisoma Biblia unaifahamu habari ya tajiri na nani? Na Lazaro. Alisemaje tajiri? Alitazama juu, si ndio? Akamwona Lazaro. Alitazama wapi? Maana kama alitazama juu, maana pema peponi ni juu. Nani aseme amina kwa Yesu? Kwa alitazama juu akamuona Lazaro kifuani pa Ibrahimu. Maana yeye akiwa kwenye mateso kule chini. Lakini pia Ibrahimu wakati anamjibu alimwambiaje? Hapo katikati, kumbuka alimuomba maelekezo fulani. Unakumbuka? Alimwambia angalau mtume huyo kijana achovi hata nini? Tone kidogo la maji auburudishe ulimi wangu. Ibrahimu akasema, samahani tajiri, hapo katikati kuna shimo kubwa, hakuna mtu awezaye kupita, mtu wa huku wala wa huku hawezi kuja ngo. Tajiri akasema, uko serious Ibrahimu? Sasa baba anakuomba, hebu mtume huyo Lazaro. Sijui kwa nini tajiri alikuwa anapenda kumtumatuma Lazaro. Yaani ataka tumwe tumwe tu. Mhubiri mmoja akasema ukiwa maskini duniani huna hela, hata ukifika mbinguni unakuwa unatumwa tumwa. Kwamba Ibrahimu alikuwa tajiri, alikuwa na magari. Huyu jamaa alikuwa na pesa. Kwa hiyo tajiri asingemwambia Ibrahimu naomba uende duniani, mtume Lazaro.
Kwa nini? Lilizoeaga kumtumaga tangia duniani. Linatamani limtume mpaka yuko peponi. Wacha nikwambie, tukifika kwa Baba, tukifika peponi, hakuna kuagizwa tena. Tunakuwa tumeingia kwenye mikono salama ya ufalme wa Yesu aliye hai. Kama ni umaskini, kama ni mateso, ni duniani hapa. Ukiondoka duniani, kule kwingine ni furaha na Bwana Yesu. Haleluya. Nikimbie kidogo, aina za kifo. Kuna aina tatu za kifo. Cha kwanza, kifo cha kimwili, kifo cha kawaida unakijua. Cha pili, kifo cha kiroho unakijua pia. Kwenye kifo cha kimwili andika Ufunuo 20 mlango wa 4. Kifo cha kiroho